Wala hatishiki. Mungu hapendi wenye kiburi. Mungu anapenda wanyenyekevu wa moyo, wanaosema niko hapa Bwana, sema lolote, niko tayari kulifanya. Hao ndio Mungu yuko tayari kwenda nao. Haijalishi umesoma kiasi gani. Walikuweko wasomi mpaka akili zikaruka, lakini wanajua yuko Mungu muumbaji aliyewaumba. Wako maprofesa wakubwa, lakini wanajua yuko Mungu aliyewaumba. Unajua wasomi kuna wakati huwa wana, wakati mimi nasoma kidato cha sita, kuna mwalimu wa somo gani lile linaitwa philosophy. Mwalimu wa philosophy anatuambia there is no God. Yaani falsafa haiamini kama kuna Mungu kabisa. Alafu anauliza maswali ya kijinga kijinga, kama Mungu yupo alitoka wapi? Na yeye aliumbwa na nani? Mwisho wake ukoje? Kwa kweli lile somo sikumaliza hata topic, nikaona hapa tunababaishana tu. Mwalimu endelea na mambo yako. Nikaona ananipoteza kwenye mstari. Maana najua hata yeye anafundisha hapo kwa sababu yuko aliyempa uzima kusimama darasani. Sasa Mungu hapendi mtu mwenye kiburi. Kuna mtu ameimba eti tupo kanisani lakini sina imani na wewe. Unaona hatuaminiani. Sasa ameimba, mmesikia? Amesema ni kweli unatoa sadaka lakini sina imani na wewe. Ni kweli unaimba na kwaya ila sina imani na wewe. Kwa nini? Unajua kuna vitu vinavyofanya tusiaminiane. Kuna vitu vilimfanya akatunga huu wimbo na akaona hana imani na wewe. Na ni kweli hana imani na wewe. Wala simlaumu. Na ni kweli usiwaamini, maana wanadamu wamekuwa jeuri kuliko hata wanyama. Shetani kilimporomosha kiburi, akaona anaweza sasa, akalingana na Mungu, akajaribu aguse utukufu wa Mungu. Mungu akasema ngoja nikushikishe adabu, shuka chini na malaika zako. Mungu anataka watu wanaotii. Kama tumeanzia kwa wanaume, mfano ule wa Asuero, bwana mganga, wewe ukioa unataka mke wako awe mzuri wa sura, tabia mbaya? Si afadhali apinde hata pua, lakini anakutii? Kwani uzuri wake bwana, rangi yake ya kazi gani? Hata mbuzi wana rangi nzuri. Wapo ng'ombe wana rangi nzuri ukiwakuta. Mwanamke bwana anayetii, hicho ndicho chombo kinachofaa, sio rangi, sio rangi. Siku moja mahali fulani kuna kaka akaoa, kaoa mtoto wa tajiri, akajitosa, akachumbia, akaoa. Kumbe yule dada, yani hata kutenga chai hajui. Kwao alikuwa anapewa kila kitu, yeye anafuga kucha, makucha yamerefuka kama ya kuku, yapo huku, yaani ni ya kupaka tu rangi, yeye nguo anafuliwa, yaani alichokuwa anajua ni kuoga tu na kula. Sasa kutenga chai anaweka hapo hapo maji, anaunganisha na majani, anaunganisha na sukari, vitachemkiaga mbele ya safari. Kutenga sufuria ya ugali, maji hapo hapo, unga tayari anaanza kusonga, vitaiviaga mbele ya safari. Hajui. Basi angalau usijue kupika, basi kuwa hata na adabu, atakuheshimu wewe maskini wakati kwao ni matajiri. Muda mfupi akasema sijazoea kula msusa.